Yesu alipokuja duniani alikuta kuna dini zote za Wayahudi zipo duniani, lakini Yesu aliposhuka duniani akaleta kitu kinaitwa wokovu, salvation. Yaani watu watoke kwa dini waingie katika wokovu. Mfano wa Nikodemo, alikuwa mwalimu wa dini. Nikodemo alikuwa mwalimu wa dini, lakini Yesu alimtoa katika dini na kumfunza jinsi ubatizo ulivyo na maji ni nini, na akatoka katika dini. Kwa hiyo dini, Yesu hakuleta dini, dini zilikuwepo, lakini watu wamekwamia dini na majina ya madini. Kwa hivyo ninakwambia leo kuna ufunuo dhahiri, kuna ufunuo wa wazi. Sasa hivi kama wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi, lazima uwe na ufunuo wa Roho, maana tuko katika nyakati Roho anatenda kazi. Sasa ninataka kuzungumzia Pasaka. Nimeshakuwekea msingi kwamba kuna ufunuo. Nataka nikufunulie maandiko yanayohusu Pasaka. Nisikize mpendwa, tap tap hiyo screen, kaa mahali vizuri, nisikize. Nitakupa mambo ambayo yanaweza kukusaidia. Na wewe nawe pia ukipata, tafadhali kubali tu kubadilika. Hata mimi hapa kanisani ni mchungaji, nilikuwa nalisha watu mikate, nilikuwa nawapa juisi wa kinywa, lakini nilikuja nikaona kwamba hiyo ilipitwa na wakati, lakini siyo dhambi. Makanisa mengi makubwa tu yanafanya hiyo, siyo dhambi, lakini haina maana ya nini ule mikate na Yesu alikwisha kuja. Na wacha nikwambie, hizi juisi na mikate watu wanazokula, wengine wanaenda kwa maagano ya mizimu yao. Unakunywa kitu ambacho hukijui, kumbe kimelala kwa mashetani. Sasa tembea pamoja nami kwa muda huu mfupi na utapata kitu. Nataka tuanze Pasaka, uelewe Pasaka ni nini. Naanzia mbali sana, Kutoka 12, Kutoka 12, anzia pale penyewe moja. Kutoka 12.
Nitasoma.
Nisingependa isomwe, ningependa tu nieleze. Jamani, mtaniruhusu wapendwa, kwa ajili ya muda, wacha nieleze tu.
Amen. Amina.
Kutoka 12:1 inazungumzia Pasaka ya kwanza ambayo ndio iliyofanywa na Musa, na hiyo Pasaka ilikuwa na maana yake. Waliambiwa kwamba siku ya 10 ya juma ya kila mwaka wachinje kondoo, kondoo aliye mchanga, alafu wafanye sherehe kwa Bwana kama Pasaka ya Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba si kondoo tu, unajua muhimu pale ilikuwa ni damu. Kuna mahali mstari wa 5 hapo inaandika kama huna kondoo chukua mwanambuzi pia aliyerika. Kwa hiyo kwa vile mwanakondoo anamwakilisha Yesu, lakini pia ulikuwa ukiona mbuzi unaweza kumchinja, kwa sababu muhimu ilikuwa inatakikana ni ile damu ambayo itatoka pale. Kwa hiyo wana wa Israeli wakachinja, alafu baadaye wakaelezwa jinsi ambavyo wao watamla yule kondoo na vile watakavyomla yule mbuzi, alafu kisha ile damu yake waliambiwa wapake kwa miimo ya milango, ili ile damu iwe ndiyo nguzo na kizuizi kitakachozuia mapepo watakaokuwa wanakuja kuchukua mzaliwa wa kwanza, ambayo wa Misri mzaliwa wao wa kwanza kila mmoja kuanzia mfalme alifariki. Kwa hiyo wana wa Israeli ile damu ilikuwa ni kinga yao, ni nguzo yao, ni kumaanisha damu ina umuhimu, damu ina umuhimu sana. Sasa Pasaka ya kwanza ililiwa namna hiyo na ikaisha hivyo. Sasa baada ya pale tunakuja kwa Agano Jipya, japo nitarudi kwa Agano la Kale kwa maandiko kadhaa, lakini tunakuja kwa Agano Jipya. Ningependa tusome maandiko yasomwe kwa mpigo matatu, alafu kisha baadaye nijieleze. Yote maandiko haya yatakayosomwa kwa mpigo yanazungumzia Pasaka, lakini kuna andiko moja katika Luka ndio nitalizungumzia zaidi. Nisomee kitabu cha Mathayo 26:17. Ni mambo ya Pasaka. Ningependa utembee na mimi ili usije ukalishwa vyakula makanisani ukidanganywa ni Pasaka, kumbe unakula maagano ya mizimu ya watu ikiwa wamebaki katika mtazamo wa dini. Ninakuweka katika step nzuri. Soma mtumishi, na mwingine naye ajitayarishe. Twende.
Nitasoma kitabu ni Mathayo 26 kuanzia mstari wa 17.
Ehe. Ehe.
Inasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ile Pasaka, uile Pasaka?
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
19.
Ehe.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza.
Ehe.
Wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, akaketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Ehe.
Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Wakahuzunika sana.
Tosha tu, wachia hapo, kwa sababu ya kuna kitabu ambacho kitafunua hapo mbele zaidi. Hiki kitabu kinazungumzia kula Pasaka pia. Yesu aliketi na wanafunzi wake na Pasaka ikaandaliwa, na hapo chini inazungumzia kwamba walikula mikate na wakanywa na damu ya Yesu. Lakini ninataka nikueleze Yesu alikuwa anaashiria nini kwa watu kula mkate na kunywa ile damu ama kunywa ile nini ilikuwa imewekwa divai pale. Kila kitu inawakilishwa pale, na tuko katika ufunuo wa Roho, tutafunua kila kitu leo upate kuelewa. Nisomee tena Marko 14:22. Zote zinazungumzia Pasaka, lakini nikifika kwa Luka nitajieleza zaidi ya hivi ninavyojieleza. Ehe, ndio.
Amina. Kitabu cha Marko 10 mlango 14 mstari wa 22 inasema, nao walipokuwa wakila, alitoa mkate,
Ehe. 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 Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki,
akabariki, akaumega, akawapa, akasema,
akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu.
twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa,
Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa,
wakakinywea wote.
wakakinywea wote. Unaona sasa maandiko imeanza kutupatia picha. Alitoa mkate akaumega, alafu akatoa kikombe wakaunywea wote, akiwaambia twaeni, huu ndio mwili wangu. Si ni sawa? Sasa watu wengi wanarudia mambo yale, wakifanya mambo yale wakiona kwamba ni sawa na wanafanya sawa, ila sio dhambi kula vitu kama vile, lakini hatari yenyewe ni kwamba unaweza kunywa zile juice, hujui zimelala kwa mizimu gani. Maana watumishi wengi siku hizi kama unavyoona, wengine hawaeleweki.